Sakata la Zuchu kuachana na Diamond Platnumz limekuwa kubwa sana mpaka mama yake mwenyewe ameingilia kati, na hapa tumepata nafasi ya kuzungumza naye namna ambavyo haya maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hawaamini kama Zuchu na Diamond Platnumz wameachana na wanaamini kama ni kiki, na Zuchu aliweza kutukanana sana kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea, na wakasema kwamba yeye anafanya kiki ya kuachana na Diamond Platnumz. Lakini pia mama yake hajakaa mbali, hapa amezungumza na sisi. Tumefurahi sana kupata nafasi ya Mama Khadija Kopa kuweza kutupa muda wake wa kuzungumza na sisi. Lakini pia jana tulifanya mahojiano na Niva na akawa amesema kabisa kwamba Zuchu akiachana na Diamond Platnumz basi mziki wake utakuwa umeishia hapo. So majibu yote mama yake na Zuchu ameweza kuyajibu hapa, na yeye ameamua kufunguka na kuthibitisha yote ambayo yanatokea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kuachana kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu.
Umemkuza mwanao Zuchu na yeye akaingia kwenye muziki, labda bado kuna maneno ambayo watu wanayazungumza ambayo sio mazuri kwako wewe, unaendelea kumpa moyo gani au maneno gani ambayo unaendelea kumjenga mwanao Zuchu aendelee kufanya vizuri kwenye kazi yake ya muziki? Kwa sababu kama ulivyosema kuna watu ambao wanasema jamani, na mimi nataka niingie kwenye muziki, lakini zamani walikuwa wanaona kama ni kitu cha kipumbavu.
Ni kweli maneno hayawezi kukosa, wako wengi wanasema maneno chungu nzima, lakini yeye kwa sababu amekulia katika mikono yangu mimi, ameniona mimi nilivyokuwa nikipambana. Wakati wetu sisi ndio ulikuwa mbaya. Tulipambana, lakini pesa mwanzo mwanzo zilikuwa hakuna, lakini baadaye mpaka tulivyoweza tulikuwa tumekamatwa na watu, tunawaingizishia watu pesa. Kwa hiyo tulikuwa sisi wenyewe hata hii pesa tulikuwa hatuioni. Tunanyonyeka, lakini kunyonyeka ni lazima kwa sababu unavyotafuta. Lakini tulivyoanza kujikamata madaraka yetu wenyewe, yani kama mimi binafsi kuanza kufanya kazi zangu binafsi, nimeona thamani ya hii kazi. Kwa hiyo yeye anaona vile hata nani nilivyokuwa naishi mimi, nilivyopambana mpaka kufikia hapa nilipofikia. Kwa hiyo hicho kitu yeye hakimsumbui. Amekulia kwenye mikono yangu ya sanaa. Mimi mwenyewe, babake ni msanii, kakake ni msanii, sisi familia yetu ni wasanii, si unaona? Na kakake alikuwa star, na kama angelikuwa yuko hai mpaka leo angekuwa yuko mbali pengine, au pengine angekuwa kaacha, hatujui, lakini kwa hiyo ameona tunavyopambana.
Waga una neno lako moja, kila nikiangalia interview zako nasema mimi maneno hayanisumbui. Ni jambo ambalo pia unamjenga Zuchu kwenye ukiwa unapata nafasi ya kuzungumza naye
sana, na hasa alipokuwa anaanza kuhangaikia hii habari ya kuimba. Wakati huo anahangaika pale kwa Diamond anasota, nilikuwa nikimpa moyo sana kwamba usisumbuke na maneno na vuta subra. Subra, vuta subra, vuta subra. Miaka 4 na nusu alihangaika, anakwenda anarudi, analia, anafika mpaka kufika miaka 3 akawa kishachoka, yuko taabani, analia, na amevuta subra. Kwa hiyo maneno sijui alivyoanza, nikamwambia usihangaike na maneno ya watu. Tizama unataka kufocus, unataka kufanya kitu gani. Usipofocus unataka kufanya kitu gani, ukisikiza maneno utafika mbali.
Msemo unasema kwamba mwenye uchungu huwa ni mama. Ndio mara nyingi anakuwa na uchungu na mtoto wake. Unajisikiaje pale ambapo watu hata ukipita mitaani au ukikutana na comment mitandaoni watu wanamsema vibaya Zuchu, wewe kama mama huwa unajisikiaje?
Sijisikii vizuri, lakini hata sijali. Najua maneno hata kwenye majagi yapo sasa hivi. Mbali ya kanga na majagi pia anaandikwa maneno sasa hivi. Kwa hiyo mambo ya maneno hayo, mimi mwenyewe nikiwa nimeamua kumwambia mtu maneno atakoma. Hata haya ni sijali, kwa sababu mimi watoto wa wenzangu au mtoto wa mwenzangu yote Mwenyezi Mungu amenijalia, namwombea riziki apate zaidi na zaidi. Na akiwa anafanya kitu kizuri basi nazidi kumwombea dua, Mungu amjalie afanye vizuri zaidi, apate zaidi. Na vipaji hapa Tanzania kwetu viko vingi. Kwa hiyo mimi sijali maneno ya watu. Watu binadamu husda kazi zao. Na mtu wengi wanaosema maneno machafu ni hasada, husda, choyo. Maana angeweza kufanya yeye angefanya, lakini yeye hawezi. Na angeweza mwanawe angenyamaza kimya. Kwa hiyo mimi vitu kama hivyo havinishughulishi. Nacheka tu, naona kitu cha kawaida.
Msemo unasema kwamba usilolijua ni kama usiku wa giza. Nataka nikumbushie kuna kauli moja uliwahi kuizungumza ambayo mimi pia kupitia Bongo Touch nilifanya interview na msemaji ambaye amekuwa akijiita msemaji wa watu na vitu kama hivyo. Ulisema kwamba kuna tofauti ya kunya na kuzaa. Sasa yeye akawa amezungumzia kuhusiana na kwamba kama mama yake na Zuchu alizungumza hivi, basi amwambie mwanae aolewe sijui na nini na nini na vitu kama hivyo. Ndio maana nikasema usilolijua ni usiku wa giza. Kwa kauli yake ile ambayo aliamua kukujibu wewe kwa kuzungumza yale maneno, kwako wewe unaweza ukazungumza nini kama mama ambaye unafahamu mambo mengi kuhusiana na mwanao?
Nataka kumwambia mtu kama ukisikia mtu kasema kitu, fuatilia kwanza ujue mwanzo wake mpaka mwisho wake amesemaje. Sababu mimi ile kauli nilivyotoa sikusema hivi ile tu, ina ufafanuzi wake ndani yake. Sasa kuna watu wengine wanapenda kuvamia mambo ya watu, ndo kama kina hao midomo yao bwaku bwaku, wana vipwate. Mtu mwenye kipwate unaweza kurukia kitu ambacho sio chake. Kama mfano hivi unaona rais wetu amevyofanya hii tours na nini, wengine manake anaigiza. Nyinyi hamjui thamani ya kile kitu. Hebu fuatilia kwanza ujue thamani ya kitu. Kwa sababu mtu kama yeye yule mimi ala nisumbui. Domo kaya analotaka lolote mdomoni anasema. Wenye hasada zenyewe ndio wao wao. Wenye husda na hasada za watoto wenzao. Maana yeye anayoyafanya hayaoni. Maana kama na yeye anayoyafanya tungeanza tukakaa tukamsema anafanya hichi anafanya hichi. Yeye hayaoni, anayaona ya wenziwe. Mimi hata wanisumbui. Kwa hiyo yeye akiamua aseme mpaka aseme afanye nini. Lakini hiyo ni kawaida kwa sababu wanasema fumbo mfumbie mjinga mwerevu huling'amua. Mimi Mswahili na ni Mzanzibari. Kwa hiyo nikitoa fumbo kama lile, sikiliza kwanza kwenye ufafanuzi wangu nimesema nini. Mimi pale nilisema kwa sababu ile ya kusema vile, sema kwa sababu ya kutumia lile neno tu labda kumi. Lakini kuna watu wana watoto hapa. Watoto wao wako kwenye nafasi nzuri nzuri, kwa makubwa, majeshi, madaktari, manini. Lakini kawatizame mama zao. Wanalala kwenye vigodoro vina kunguni. Maisha magumu, hawawashughulikii, wamewatupa. Ile ndio kutupa uchafu. Namaanisha hivyo. Kwa nini na sisi vile vile sio kila mtoto anakuwa anaongoka? Na unaweza kumlea mtoto vizuri, lakini baadaye akaja akakudharau, asikuthamini. Ndio Mwenyezi Mungu akatupa maradhi yale, tunakuja tunayatoa duniani. Yale sio watoto wako, yale maradhi Mungu kakupa. Lakini wanakuweko na watoto ambao wanakushughulikia wewe na wanakuthamini kama wewe ni mama. Ndio wale sasa watoto wanaojua kama huyu ni mama yangu ananithamini. Lakini yale mengine nani tulotoa ndo kama tumetoa uchafu tumboni ile. Ndo wale hawajali huyu mama hawanini, lakini uwezo anao. Na wengine wanaweza kuwa maskini, hana kitu, lakini akisikia mamangu anaumwa kidole tu amekukimbilia mbio, mama nikukorogee uji. Japo wewe mwenyewe mama utampa haya, mama mwanangu kanunue hichi, lakini anakuthamini, anakuengaenga. Wale wote ni watoto walozaa watoto kama wale. Tena bora mtoto awe anakuthamini, bora awe hana hela lakini akuthamini, kuliko akiwa na pesa hana thamani. Ndio uchafu wenyewe huo tuloutupa. Pia sasa kama hajui Kiswahili anajifanya mzungu, aulize na akatazame ile interview nilivyoisema, nimeifafanua. Sasa kila kitu naloliona anabwakia la mpira analirukia yeye, la sijui la Bongo Flava analirukia yeye, la Haji Kopa kalirukia yeye, sijui anaonekana yeye anajua kusema sana, sijui aonekane yeye mkobelela yule, sijui kama ndo anaweza sana. Mimi hanishughulishi, atawashughulisha hao hao. Mimi hanishughulishi.
Mimi nilipenda kwa sababu wewe sio mtu wa mitandaoni kujibizana na watu. Kuna nafasi huwa unapata walau kuwashauri watu ambao unaona wanapita nje ya mstari?
Kama wale nao waweza, kuna nafasi napata nawaambia vijana wengi mimi hata wao huko mitaani mitaani huwa, alafu hata vijana wengi wanakuwa wananiogopa ogopa kwa sababu nawaambia maneno. Akaniona mama huyo jamani, hapo tu hapo mama huyo kwa sababu nina tabia ya kuambia kitu hichi kitu hichi, kwa nini hivi, kwa nini unafanya hivi, kwa nini unafanya hivi, kwa nini unafanya hivi. Kwa hiyo ninaowaweza nawaambia, lakini kuna wengine hawawezekani. Unaweza ukamwambia akaja akakudhalilisha mbele ya umati wa watu.